Tunaendelea vizuri sana kwenye kampeni hii kama chama, na nazungumzia chama kwa maana ya kampeni inayoongozwa na mgombea wetu wa nafasi ya kiti cha urais ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza kama nilivyosema, mama yetu Samia Suluhu Hassan, makada mbalimbali na makada waandamizi wanaoendelea kujenga hoja na kuuza sera zetu kwa umma wa Tanzania, lakini pia kampeni zinazoendelea katika ngazi ya mikoa, ngazi za wilaya, ngazi za majimbo na ngazi za kata.
Akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali leo jijini Dodoma, Bwana Polepole amesema pamoja na mambo mengine ambayo yametekelezwa na serikali ya CCM, jambo muhimu ni uboreshwaji wa miundombinu ya usafirishaji ikiwemo barabara, bandari na ukarabati na ujenzi wa viwanja vya ndege, lengo ikiwa ni kufungua sekta ya uchumi nchi nzima.
Uwanja wa ndege wa Mpanda haukujengwa kwa sababu ya Mizengo Kayanza Peter Pinda. Uwanja wa ndege wa Mpanda ambao unafanya kazi mpaka leo hii asubuhi, nimezungumza na Injinia Matindi, mtendaji mkuu wa Air Tanzania. Ndege inatua pale ya Bombardier. Abiria wengi wanaotumia uwanja wa Mpanda sasa hivi ni watalii. Geita haikuwa na uwanja wa ndege. Geita leo ina airport, na niliwaambia kwenye mkutano uliopita, it is a strategic aerodrome. Pale ni uwanja wa kimkakati, ni uwanja mbadala wa uwanja wa Mwanza, lakini uwanja ambao unafungua korido ya utalii. Wazungu, Wahindi, Waarabu na watu unaowajua wa China wanatiririka pale kuushangaa uumbaji wa Mungu wetu wa mbinguni. Sasa unahitaji uwanja mkubwa wa kutua ndege za kuhakikisha watu wanakwenda huko mbugani.
Pamoja na mambo mengine, Polepole pia amepangua hoja mbalimbali zinazopotoshwa na wapinzani, huku akitumia vitabu vya kumbukumbu bungeni Hansard, ikiwemo hoja ya wanasiasa ya majukwaani kudai kutokaguliwa kwa hesabu za shirika la ndege nchini ATCL hazina mashiko, kwani ATCL inakaguliwa kama yanavyokaguliwa mashirika mengine ya umma.
Nina hesabu zilizokaguliwa za shirika la ndege la taifa la Tanzania ATCL. Zote hizi amepiga muhuri. Kwanza alikuwepo Asadi, unamkumbuka yule babu, unafahamu? Halafu amekuja Kichere. Yule babu alipiga muhuri hapa Air Tanzania, hesabu zao safi. Na kabla ya mwaka 2014 15 ATCL ilikuwa hoi bin tabani. 2016 17 wakaanza improvement. 18 19 Air Tanzania kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa ndugu Magufuli.
Kutoka jijini Dodoma, na mimi ni Doto Kadoshi, EATV saa 1.